Mzee wa Ngenga tena ili jina ulitoa wapi?
Mzee wa Ngenga, si unajua binadamu tena ukifanya kitu akikipenda wanakupa jina.
Ilikuwaje?
Kuna clip moja nishai kutoa ilikuwa inasema mawifi pamoja na wakwe wanachukia watoto wao, yani wake za watoto wao, na mawifi wanachukia wake za kaka zao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nawasema, kaambia acheni ngenga bwana. Kama kaka ameshaoa, hajakuwa wewe nao na mume wako, hangaika na mumeo, usihangaike na mume wa mwenzio.
Mm.
Yule kaka yako lakini mume wa mwenzio, mwache atulie. Na nyie wakwe, kwa nini mnawachukia watoto? Nyie mmewazaa ili waje kupata shida baadaye ama waje kustarehe. Nyie mmestarehe na waume zenu, mbona mnakuja kuwapa shida wengine?
Ndiyo.
Kwa sababu gani? Acheni ngenga. Kwa hiyo ngenga watu wakalichukua, huyu mzee wa ngenga, mzee wa ngenga, basi limekuwa.
Unaonekana unachamba sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nataka nijue kutokana na jina lako Mzee wa Ngenga linakuasili vipi wewe kama wewe kwenye kazi zako?
Mm.
Mimi binafsi kama nitakuwa na tatizo la kutokuongea itakuwa ndo mtihani kwangu. Lakini kama ninaongea kwa kweli haliniathiri chochote. Mimi ndo nataka niwabwenge hivyo hivyo niseme tu.
Sasa Mzee wa Ngenga, kwanza kabla sijauliza swali langu, we mtu wa wapi? Kabila?
Babangu Mmakonde, mamangu Mzaramo.
Ha?
Mdomo wa halali yako.
Umeona eh?
Lakini sasa watu wanasema, unajua mimi napitiaga sana comment.
Ndio.
Mm.
Lakini saa nyingine hata nikiwa naangalia zile video zako, mtu anakuambia mwanaume anaongea hivi, huyu atakuwa sio riziki huyu. Mwanaume gani anaongea na maneno, alafu mnamsikia hata sauti yake kama vile wapangaji wamehama. Wewe ukiambiwa hivyo unachukuliaje?
Wapangaji wamehama na maana gani?
Ana maana kubwa.
Eh?
Kiukweli mimi niseme kitu, naona anavyojiamini, kwa sababu najuaga katika dunia ukiona unafanya kazi afu watu wakuzomea kusemi, hiyo kazi achana nayo, haina maana. Ukisema ndio vizuri unapata nguvu kubwa ya kufanya zaidi.
Mm.
Mhm.
Wewe unafikiri kitu cha kike akifanya mwanaume inakuwaje?
Mm.
Ndio unapata advantage kubwa, unapata pesa nyingi. Watu watakupenda hivyo hivyo ulivyo.
Eh.
Leo watu hawamshangai Joti anavaa gauni, mwanzo ni mwana mjinga, lakini anavaa mpaka gauni, anapaka lipstick, anavaa wigi, watu wanacheka tu, wanafurahi, lakini anaingiza pesa.
Mm.
Kwa hiyo maneno mimi naona yaje zaidi.
Mm.
Wapenzi wangu na pia mnaonipenda, mkini comment vibaya pia napata changamoto kubwa ya kuongeza zaidi.
Mm.
Sio nishuke, niongeze.
Lakini hayana ukweli yanayo.
Yepi hayo hawezi kuwa kweli, kwa sababu jambo la ukweli halisemwi hadharani.
Mm.
Si unajua hilo?
Mm.
Eh.
Mtu anayekufuata kwanza anataka apate hakika. Ah, huyu naye itakuwa sio riziki huyu.
Mm.
Unamuuliza pengine alianza babako. Unajua kuna vitu vingine huwezi kuvifahamu kama mtaani kwenu havipo. Na wewe mwenyewe una chembe chembe nazo.
Mm.
Kwa hiyo binadamu tunajua na wenyewe, kila mtu anajua mwenyewe katika nafsi yake.
Mi namuuliza sasa, katika upataji wake wa wanawake, huwaga wanaamini kwamba uko vizuri na unapowafuata wanakukubalia au wengi wanakuwa wanaogopa kwa ajili ya hii kashfa?
Kwa kweli kumfuata mwanamke sijawahi, wananifuata wao.
Mr. Pendo Pendo.
Eh?
Na sharti langu akiwa na pesa ndio natembea naye.
Eh? Kwa hiyo wewe MARIOO.
Zaidi ya MARIOO, kwa sababu MARIOO ni yeye. Mimi si zaidi ya MARIOO. Mjini mipango, kila mtu
Hatari.
Eh,
anapanga kitu ambacho kinaendana na wewe mwenyewe ulivyo.
eh, eh,
Umeelewa eh? Duniani mwanaume mwenye kufanya kitu kizuri lazima apendwe na wanawake.
eh.
Na ukiangalia washabiki wangu wengi ni wanawake.
Mm.
Mpaka waume zao pia ni mashabiki zangu. Kwa
Mm.
Mm.
hiyo kwa nini wakati washabiki? Leo anakuja mshabiki anakuja na la kwake pia anakuomba, naomba bwana mimi kuna kitu kwenye ndoa yangu kinanisumbua.
Eh.
Mimi ninashauri sana kwenye ndoa japo mimi sijaoa.
Eh.
Lakini nashauri sana mambo ya ndoa kwa sababu kuna vitu chembe chembe nyingi za ndoa ninazo.
Eh.
Sijui mnanielewa.
Umezijuaje? Sababu bosi wangu hapa kuna kipindi kinaitwa nini kile Aisha? Kinaitwa Late Night. Akasema kwamba huwezi kumshauri mtu ambaye ameolewa kama wewe hujaolewa. Sasa mimi nashangaa unaposema wewe hujaoa afu unashauri watu waliooa, yaani kwa experience gani?
Hujawahi kusikia mtu yuko ndani ya ndoa na ndoa inamshinda?
Najua kila siku.
Sasa kama mtu ambaye yuko ndani ya ndoa anaweza kumshauri mtu ambaye ameolewa, hebu yake mshinda.
Wapo wengi.
Kikubwa kwamba duniani watu wamejaliwa na vipaji. Umeelewa eh? Kuna vipaji, kuna fani. Fani mtu anasomea kipaji anazaliwa nacho.
Ehe.
Kama mimi nimeweza kuzungumza maneno yangu watu wanasikiliza, nina kipaji.
Ehe.
Kwa kama leo neno langu nitakwambia mwenye ndoa, mumeo unamkosea kitu kimoja, ukiamka asubuhi usipige mswaki.
Mimi nataka nijue sasa, wakati unamwambia mwanamke mumeo unamkosea kitu kimoja, wewe una experience gani ya kujua kwamba mke yule yani anamkosea mumewe kwa kitu fulani ambacho wewe yani upande wako wewe mimi najua ni mwanaume.
Anakuomba ushauri.
Sasa unapomwambia mwanamke mumeo unamkosea kitu kimoja, sisi kama wanaume wenzako marijali unatuweka kwenye engo gani?
Yaani umewezaje kujua kwamba mwanaume anataka hiki na hiki?
Kosa langu ni kuanza mfano huo.
Ehe.
Kuanza mfano kumtolea mfano kwanza mwanamke kwa mwanaume. Lakini ingeanza kwamba mumeo mkeo unamkosea hiki, sijui kama ungeniuliza hili swali. Kwa hiyo mimi sichagui wa kumshauri, simchagui mwanamke wala simchagui mwanaume.
Mm.
Wote wa kwangu, mashabiki zangu ni wanawake na wanaume. Na ndio maana hata kuzaa huwezi kuchagua eti mwanamke azalishwe na mwanamke mwenzie.
Wanaume pia wanazalisha, sio?
Mm.
Japo ni mke wewe.
Mm.
Sijui unanielewa?
Nakusoma.
Kwa hiyo kiukubwa kwamba nimemtolea mfano mwanamke sababu wanawake wengi ndio wenye sababu ya kuachwa, sio wanaume. Ndani ya ndoa anayeacha nani? Ni mwanaume. Kwa hiyo unaposhauri kitu, sisi pia tumesoma kwenye madrasa.
Mm.
Mimi ni mtu ambaye nimesoma madrasa.
Okay.
Mm.
Najua vitu vingi sana kwenye vitabu vya mambo ya ndoa.
Mm.
Hata Mungu aliposema fankihu ma taba lakum minan nisaa, wenu wanawake mnawapenda mathna wa thulatha wa ruba,
Jamani.
Eh.
watatu wawili mpaka wanne.
Mpaka wanne.
Ina maana ujue. Hivyo vitu, hiyo ni masomo tumeyasoma katika madrasa.
Eh. Eh.
Na nimesoma hasa kwenye madrasa.
Sana nakuonaga.
Ndoa naijua vizuri kwa kupitia vitabu. Kwa hiyo nikimshauri mtu nikimwambia mumeo namkosea asubuhi usipige mswaki kwanza mpaka uzungumze naye.
Eh. Eh.
Watu hawajuagi wanawake wengi ile harufu ya asubuhi ya mumeo ni chati kubwa.
Eh.
Akizoea mume hata kuona unanuka.
Eh.
Kwenda kwa mswaki umezaa na Colgate wewe.
Umeniambia ni pendwa pendwa sana.
Mr.
Eh.
Sasa nikawa nimetulia hivi au sio bana?
Pendo Pendo.
Eh.
Nikaangalia kushoto Odo, nikamwangalia Zari, nikaona jicho la Zari kama linaangalia Zari. Zari anakuja kuja au inakuwaje?
Yaani kama kanivuta fulani, umeona eh? Yaani anaonekana ana kitu, yaani mwenyewe ukimuona unavutika. Pindi tulisikiaga umetekwa. Sasa tunataka kujua ulitekwa na mwanamke kwamba watu wakawa kuone au ulitekwa kweli? Mm.
Mwezi wa Ramadhani hata kama ningetekwa kwa ajili ya mambo hayo singefanya, sababu ni mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Hivyo vitu tunaviepusha mbali.
Mm. Mm.
Ungetekwa na mwanamke.
Tunayo.
Sasa ulitekwa?
Lakini kutekwa ambapo nimetekwa ni kwamba nilitekwa kweli.
Uh-huh.
Na watu wengi walijua, wengine kiki. Nikamwambia kiki kwani nilikuwa nimetembea na pikipiki.
Mimi mwenyewe mmoja hapo.
Kuna mwingine anakuambia wewe mzee wa Ngenga umeenda umetekwa afu umerudi una takovu.
Eh.
Nikawaambia nyewe wanafiki, mbona mliniombea niende salama nilipo nitoke salama nirudi salama. Nimerudi salama mnanisema. Kwani nimeenda kupiga tattoo mpaka nina makovu.
Mhm.
Si mmenielewa? Kwa hiyo kikubwa kutekwa nilitekwa kweli na ni mitihani ya kidunia, kila mtu anamkuta.
Mm.
Naona Mungu anataka kunikomesha kwa sababu mimi nilikuwa naona wenzangu akitekwa kama naona kama hawa nao wanafanya kiki hawa. Mimi nilipokuja kulikuta naamini kwamba wale walikuwa sio kiki, ni kweli.
Sasa wewe ulitekwa na nani? Na mwanaume au na mwanamke?
Na watu tu nani wezi. Kwa hiyo na sitaki kulizungumzia sana hili kwa sababu unajua vitu vingine tumeshavipeleka polisi. Ni hatari sana kuvizungumza mara kwa mara vinafanywa uchunguzi. Lakini kwamba nilitekwa na watu
Uchunguzi bado unaendelea. Wewe.
Jamani, toka mwezi wa 7 gani kwani
sijui kama
Ngoja kwanza, ngoja.
mpaka sasa hivi uchunguzi gani?
Yaani mimi nacho
kama umeona mwezi wa saba ambao mbona umeniulizia leo. Na nafikiri kama ningekuta tatizo msingekuwa tunaongea na nyinyi hapa.
Watu wanasemaje? Pamoja na mzee wa Ngenga kutekwa, alipotekwa baada ya kurudi kuonekana amerudi kanenepa kidogo.
Eh.
Kuna nini ndani yake?
Alafu ndo akatoa wimbo wake wa mduara.
Eh.
Mngeniona si kwamba nimerudi huko. Huyu mdogo wangu shahidi. Huyu mdogo wangu nilokaa naye hapa Juni TZ shahidi. Kwa sababu nilirudi hamna atunitazama vizuri. Nilikuwa kama mwendawazimu.
Mm.
Sababu nilitoka na msuli tu chini nimefunga na huko shati.
Kwa nini mzee alikuteka ukiwa na msuli?
Unaona? Yaani nilikuwa niko vibaya sana. Unaona anafika mbali unaona?
Mimi nimefika wapi? Mimi nimeuliza kutokana na maneno.
Mbona uulizia msuli?
Kwa nini umekuja mzee umetekwa na msuli au vipi?
Nilivaa pensi.
Eh, na mzuri.
Alafu niliweka kitambaa juu.
Na kitambaa au
Nilijifunga kitambaa.
Wakakupa
vipi?
Juu.
msuli.
Msuli yani nilivaa pensi, nilikuwa na kitambaa juu, nilivaa na shati. Kuna shati fulani hivi kama la kitenge kitenge hivi. Nilifunga kichwani.
Kichwani.
Si msuli wa kufunga huku, nilifunga kichwani. Alafu kuna kipindi wanapenda kujitanda hivi. Mara nyingi nilikuwa natembea barabarani, kawa wengi wananiona wanapenda kuziba sana sura yangu. Kwa hiyo wanafunikaga hivi kabisa. Kwa hiyo nimetoka nje nimevaa tu pants, naenda kuchukua vinywaji nije tulete nyumbani watu wafuturu. Mwanamke aliniambia, aliniita, mzee wa Ngenga njoo. Mambo vipi? Mimi nina kazi, naomba tufanye matangazo. Sawa. Ila pia na vitu vingi nataka tuongee mimi nawe, haina shida. Naomba namba yako ya simu. Utatumia namba yako, natumia Vodacom. Sorry. Natumia mitandao mitatu tofauti.
Eh.
Kwa mitandao tofauti nikamwambia unapatikana namba sababu moja, simu ndogo sina imeharibika. Akanipa yeye simu ndogo. Nikamwambia chukua hii weka laini nyingine. Umeona? Ili nisikose hata laini moja nitaka kupiga zote nikampa namba zangu za simu. Kwa hiyo ile simu ndogo nafikiri ndio ilikuwa na tatizo. Sababu toka nishike nilikuwa kama nataka kulala hivi.
Mm.
Umeona eh? Nimefika nyumbani nikaingia kwenye kabati langu la nguo niliweka pesa.
Ulipopewa simu ndogo ukawa unajisikia kama unataka
Kama nalewa lewa hivi.
Kulala.
Sasa uone kwamba ulipokuwa kwenye mateka kwamba labda ulikuwa umelala na ukiwa na msuli umejifunga kitambaa usoni, kuna jambo lilitokea.
Sio yani saa 10 ni muda ambao nimekamata hii simu. Umeelewa eh? Kwa hiyo nikatoka na simu yangu mpaka nyumbani. Kufika nyumbani nikaingia kwenye kabati langu la nguo, nilikuwa nimeweka pesa kwa ajili ya Ramadhani kufunga. 500,000 niliweka.
Mm.
Uliniambia 600,000 mzee wa Ngenga. Mbona unabadilisha?
Nisikiliza, mule niliweka 500,000. Niliweka 500,000 kwenye nini?
Kwenye ile kabati la nguo. Hebu nielewe ninachohadisia.
Mm.
Nimeweka 500,000. Ile 500,000 nikaichukua nikatia mfukoni. Sijui sababu ni nini.
Mm.
Umeelewa eh? Nikatia mfukoni, nikamwambia jamani, nitoka nikachukulieni vinywaji mpate kula.
Wakati huo usingizi wako bado unao.
Yaani si lali, yani sikuwa sawa.
Ile hali ya usingizi.
Sikuwa sawa yani. Nikakaa pale napiga picha 600,000 iko mfukoni.
Mm.
Naongea ongea na wenzangu. Hivi na hivi hivi na hivi. Nilipofika adhana inakaribia kupigwa. Pale ndo nilipoibuka kwanza nikachukua vinywaji tupate, nikaingia tena ndani. Niliweka simu yangu ndogo na ambayo nilipewa na yule dada. Niliweka pale, nikachukua simu kubwa nikamwambia kuna kijana anaitwa Rasco. Nikamwambia naomba niwekee chaji simu kubwa. Natoka. Nikachukua vinywaji tuje kunywa sababu simu yangu kwa haina chaji. Alafu kuna clip nilikuwa nimeiweka ikawa ina load siku mtandao nafikiria kuwa mzuri. Ikawa ina load ile clip.
Mm. Mm.
Nikamwambia wewe iwe na post post tu kila wakati ikubali kuingia kwa sababu nashindwa kuingiza, si kwa nini clip nzuri ambayo nimeipost mwenyewe.
Ulikuwa online, bora umeanza kujitetea.
Mm. Mhm.
Umeona eh? Baada ya hapo nikachukua simu ndogo, nikachukua na pesa ilikuwa 110,000 zilikuwa chini ya mto wangu.
Mm. Mm.
Nikachukua nikatia mfuko huko.
Kawa 610,000.
Nikatoka zangu nje. Naenda barabarani kuchukua vinywaji. Nikakutana na yule dada tena. Lakini safari alikuja ametia ninja kati ya nikabu kapendeza. Hassan, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Njoo tuongee. Nani wewe mwenzangu? Unikumbuke nilikupa simu. Ndio nyinyi eh. Njoo tuongee kwenye gari. Naingia kwenye gari, baada ya kuingia kwenye gari sasa
Tatoa
Ndio ukawakuta
ndio nikakuta na watu wengine wametia vitambaa na mimi nikapewa bwana chukua na kitambaa, nikachukua.
wanaume wenzio.
Baadaye tena kila tukio ambalo nafanywa nakumbuka, wananiambia tupe hela, natoa mfukoni. Yule dada ananiambia mbele, yuko mbele. Yule dada akakaa kwenye gari ya mbele, kwenye siti ya mbele. Mzee Ngenga, hebu lete simu yako, toa basi hela. Kama kuna hela, mkaambia hamna simu hela, nimeleta nyumbani ile simu kubwa. Hii ndogo nilipa wewe, imeweka line ya nyingine. Kwa hiyo baada ya hapo, yani ndio hapo ndio mwisho wangu wa kuhadithia.
ukarudi na msuli.
Na kwa nini inakuwa hapo mwisho wako kuhadithia?
Mm.
Kwa sababu kuna vitu vingine huwezi kuhadithia sababu ulivyosema polisi.
Yameisha hayo mzee wa Ngenga, tuambie tu kwa sababu watu wanasema.
Hapana. Hapana.
Mm.
Watu wanasema mzee wa Ngenga. Wewe ujue mzee wa Ngenga unangengezua sana, lakini kuna watu na wewe wanakungengezua ujui.
Sana.
Nisikie nikwambie kitu.
Tusikilize sisi kijue dobo.
Nisikize dada. Nisikize nakwambia ukweli. Katika vitu ambavyo napendwa duniani kusema.
Funguka
Yaani ukitaka ulivunje ngumu unaambia watu wasemi. Ndio najua kitu changu hakifiki kwa watu. Lakini kusemwa
Mm.
Ndio hicho sasa, na mimi nataka ujue kama kimefika.
Mm.
napenda watu wakisema. Yaani waseme tu ili nisikie raha na mimi.
Wanazenga wanasema unatumia kitaulo.
Hapana, mimi rangi wewe unajua toka zamani.
uwe mweupe.
Okay.
Rangi yangu ndio hii. Ila tu unajua watoto wa mjini tunakoga sana.
Eh. Eh.
Ndio rangi yake tena kafifia.
Tunakula tunashiba. Umeona eh?
Eh.
Imefifia. Mimi rangi yangu ni mweupe siku zote.
Eh.
Ila kukoga kunasaidia.
Na kunywa maji mengi.
Huwezi kujua eti Hassan Ali wa leo na wa jana ni sawa. Hapana, haiwezekani. Hata wewe dada huwezi kuwa kama tu ulivyokuwa zamani na sasa hivi sawa.
Eh.
Watu wanasema wanazipenda sana nyimbo za Omar Kopa.
Ndio.
Akapela moja tu ambayo unaipenda.
Acheni chuki wanadamu, mimi nimetunukiwa, mtendayo si hakimu, ya ukweli kuyajua.
Halo.
Nipo kwa mtaalamu, ndo nimechanganyikiwa.
Hatari.
Nipo kwa mtaalamu, ndo nimechanganyikiwa kweli. Mapenzi wazimu, na yeyote ugua, oh, siachani naye.
Mapenzi wazimu. Siachani.
Oh, naringa naye.
Acha uringe tu.
Oh, natamba naye.
Oh, tamba tu.
Oh, nifagilie ni mie naye.
Wa wa wa.
Wa.
Wale watekaji bado huachani nao?
Sijui.
Anatupitisha pitisha tuelewi. Hivi kweli anasema mwanzo kampa simu alikuwa hajavaa nikabu.
Janja janja wewe.
Mara ya pili kamjia na nikabu. Ina maana ukionyesha huwezi kumtambua.
Unajua binadamu kwenye hatari na ambapo hakuna hatari ni vitu viwili tofauti. Mimi nilikutana na wewe nikakuwa na waheri, baadaye unaambia utanipigia simu, siwezi kushughulika na sura yako wewe.
Inawezekana Odo.
Kweli. Lakini kipindi ambapo utanifuata kwa ajili ya ile shida, unaona kabisa huyu mpaka simuelewi na kumaki sura.
Ngoja tuulize. Eh. Eh.
Inawezekana kuja kupenda penda unapenda pia na wake za watu. Sasa uone kwamba ni rahisi sana wewe kutekwa.
Mm.
Kwamba ile hali ya kutekwa mara ya kwanza inaweza kujirudia kwa sababu ukipendwa pendwa na wewe unapendeka.
Mke wa mtu anajulikana, si kwa mke wa mtu unamjua.
Wana alama.
Hapana, hawana alama. Katika mazungumzo nikipata nafasi ya kuzungumza na mtu ambaye ameolewa, najua ukaolewa.
Hicho kipaji.
Anyway, wakati unazungumza nao huwa unaanzaga vipi?
Mpaka unajua.
Kwanza ushapendwa na watu wangapi?
Unatongoza.
Ila ukiolewa utapendeza. Mimi kwa na mume ningekuwa nasikia raha zaidi, maana napenda kuwa na mtu ambaye ameolewa.
Hapo unatongoza.
Anakuwa na experience ya kufanya mahaba mazuri zaidi.
Unatongoza hapo, kumbuka.
Ukimwambia hivyo hapana, lazima mwanamke ongee kwa time. Wanawake ni wajanja sana. Watu hawajui. Sisi tunajiona gani si wajanja wanaume kwamba tunajua kutongoza. Unaongea na mwanaume, mwanamke anajisikia. Na kumbe wanawake ni wajanja sana.
Ngoja nione sasa. Yaani nione ujanja ulionao wewe, mtongoze Zari.
Zari. Unajua siku zote Zari na kuonaga tu kwenye kipindi. Alafu sikuaga kujua kwamba wewe ni mzuri kiasi hiki. Yaani kweli hizi TV zinatuongopea.
Asante. Kumbe mimi mbaya.
Mzuri sana.
Asante.
Ila kwenye ile TV yani sijakuona kama ni hivi ninavyokuona live leo. Kia Mungu, wanaume wakubwa wanafaidi bwana. Hivi nafasi kama hii naweza kuipataje kwako?
Hauwezi kuipata.
Siwezi? Lakini unajua ukiniambia siwezi kuipata, unachukua cheo cha Mungu. Vizuri kula na mwenzio.
Hapana, siwezi. Nampenda mpenzi wangu. Siwezi kukubeba wewe tena.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki.
The streets are on fire.
Umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.